Okay, hii ni Jesus Gospel Unity. Tunaenda kuingia kwenye engo nyingine tena ya uchambuzi wa nyimbo za Injili au waimbaji wa gospel. Tunaangazia moja kwa moja msanii mahiri na mtunga mashairi mahiri wa nyimbo za Injili au tuseme nyimbo za Kristo. Na leo tunamwangalia Joel Lwaga. Joel Lwaga ni mwimbaji ambaye hivi karibuni ametoa wimbo ambao umekuwa umewa-inspire watu, yani umewatia nguvu watu, umewatia moyo watu, na watu kusikia wimbo wamefarijika sana. Wimbo wenyewe unaitwa Mifupani. Ukiangalia neno kwanza mifupani, mifupa, yani mifupa of course, ukiangalia labda hata mtu akifa, hata kiumbe chochote kikifa, kikabaki mifupa mitupu, tumaini la pale kwamba kitainuka tena inakuwa ni shughuli sana. Kwa Joel Lwaga ametumia fasihi, ametumia neno hilo la mafumbo kwamba mifupani, kwamba kuna wakati maana anainuka. Mwanzoni kabisa mwa wimbo wa huu tunaona kabisa director wa video ameweka vitanda vyenye wagonjwa juu, alafu then tunaona Joel Lwaga amekaa kwenye wheelchair, ile baiskeli ya miguu ya walemavu, na tunaona kwamba anaimba kwamba anamwamini Mungu tu, kwamba kwenye ile wheelchair pekee anaweza kuinua ni Mungu, na kwenye kitanda ambapo wale wagonjwa wamelala pekee anaimba kwamba ni Mungu pekee anaweza akainua. Na hii idea ya nyimbo, wakati naendelea kupekua pekua Biblia nikakumbuka kuna pale Nabii Ezekiel alivyokuwa amepewa unabii na Mungu kwamba aitabirie mifupa ile alafu iweze kuinuka, na Nabii Ezekiel alivyoitabiria ile mifupa ikajikusanya na ikapata nyama, ikafunikwa ngozi na hatimaye ikawa jeshi kubwa sana, kwamba ni Mungu pekee ambaye anaweza akamuinua mtu kwenye hali ngumu. Ni Mungu pekee ambaye anaweza akamuinua mgonjwa aliyekuwa amelala. Na nilipopitia comment za watu pale chini kadha wa kadha, of course watu wengi sana wameweza kufarijika na huu wimbo, wamependa mashairi, wamependa ujumbe ulivyokuja, umekuja kiunadhifu, umekuja kinamna fulani ya ufunuo, kinamna fulani ya nguvu na upako ndani yake, kwa sababu unavyoona hata mtu akilala kitandani anaumwa, amechoka, farijiko pekee, tumaini pekee huwa anapenda sana pale labda mtu ameenda kumwona hata hospitalini, hata nyumbani amelala, anaambia Mungu akuponye, na anapoona kabisa anaombewa, unaona kwamba yule mtu anapata kufarijika. Na wakati mwingine hali ikiwa ni mbaya, anaona kabisa mlango tayari wa kufunguka na roho kukatika, anajaribu hata kuambia wauguzi, jamani, basi waiteni wachungaji. Anaona kwamba hakuna sehemu nyingine ambapo sasa hatuendi kuishi na wanadamu wengine wa kawaida, ila tunakoenda ni Mungu pekee ambapo yupo, kwamba sasa ni wakati sasa kwamba tunamwamini Mungu tu. Joel Lwaga anasema na kuamini Mungu pekee, kwamba Mungu pekee anaweza kumuinua mtu kwenye kitanda mahali ambapo amelala muda mrefu, kama alivyomuinua Ayubu, kama alivyoinua viwete kwenye maandiko. Tunaona kabisa Yesu Kristo alivyokuwa akipita akiinua watu, akiponya watu kwenye magodoro na wainua. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu pekee anaweza akamfariji mtu, akamponya mtu na magonjwa. Tuna mwishoni kabisa pale Joel Lwaga, kitu ambacho cha ajabu sana wakifanya kwenye huu wimbo, amefanya kitu kizuri kwamba baada ya hapo akachoma moto ile wheelchair. Na okay, kitu ambacho kingine ambacho tunaweza tukakizungumzia au tukakiangalia kwenye huu wimbo wa Joel Lwaga ni kwamba ni taswira tosherevu, ni taswira nzuri kabisa kwenye jamii tunayoishi, ambayo inakuwa na kwamba kuna watu ambao wanafanya shughuli, unaona watu wapo barabarani, wapo kwenye magari na shughuli kadha kadha duniani, lakini kumbuka kwamba ukienda hospitalini kuna watu ambao wamelala, ukienda hospitalini kuna watu ambao wapo na shida. Kwa hiyo kitu pekee ambacho watu hawa huwa wanakitegemea au tunakitegemea wakati tunapokuwa kwenye tabu na shida ni kwamba Mungu pekee anaweza akatuinua. Mbali na kwamba tunatumia madawa, lakini Mungu pekee ndiye anaweza akatuinua kwenye vitanda tulivyolala, akatuinua kwenye wheelchair ambayo madaktari wametubeba kwenda kutupeleka huku na huku kupata vipimo na hata kutibiwa. Asante sana.